Mtazamaji wa An-Nuur Online TV, bado tukiwa hapa nyumbani kwa Amiri wa JAI ambaye ameweza kufariki dunia jana usiku na kuweza kuzikwa leo katika makaburi ya Temeke. Nimeweza kukutana na viongozi mbalimbali ambao wameweza kushirikiana naye katika program mbalimbali za kuiendea jamii ya wagonjwa waishio hospitalini na wala hawana uwezo, ambapo ndiko program kubwa alikuwa anaifanya huko. Tumsikilize mwanamama huyu ambaye pia ni kiongozi katika JAI atueleze namna gani aliweza kumfahamu Amiri Ali Ali.
Naitwa Umi Chifupa, ni katibu katika upande wa kina mama katika mkoa. Ali Mbweze ni amiri wetu ambaye tumekutana toka katika hii taasisi ya JAI inapoanza mwaka 2010, na katika taasisi hii tulivyoipeleka Temeke walipokea kwa mikono miwili, na tumefanya naye kazi takriban huu mwaka wa kama wa 11 tuko naye katika kazi hii. Na kazi hii alhamdulillah walipeleka vizuri mpaka alikuja kushikilia kiti cha waamiri wa Temeke, na alikuwa ni mcheshi. Alikuwa ni mtu ambaye ana harakati nyingi na changamoto nyingi za kutafuta vyanzo vya kupata pesa vya kuendeleza katika jamii ya Akhlaq Islamia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bi Mwanamari Makuka. Na cheo changu nilikuwa ni amirati wa kwanza kabisa JAI Temeke. Naifahamu JAI kutokana na kazi zake na naipenda JAI, nimeipenda kutokana na shughuli zake kwa ujumla.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Zena Yahya Mkangara, kiongozi wa JAI, ni amirati msaidizi JAI Amana Ilala.
Msiba huu nimeupokea kwa majonzi mazito sana, kwa sababu ni kiongozi mwenzangu ambaye tulikuwa tunashirikiana katika utendaji, na akikwama huniuliza bwana imekuaje imekuaje, na pia alikuwa akikuona hakuoni anakuuliza kwenye simu, vipi, mbona kimya. Pia anawauliza mpaka wanajai, jamani, Bi Mwanamari, Bi Sifa na wengineo kadhalika, akiwa hawaoni basi yeye hutuuliza. Yani alikuwa karibu sana na anaowaongoza, na tulikuwa tuna ushirikiano mzuri sana.
Msiba wa amiri wetu tumeupokea kwa majonzi makubwa, kwa sababu katika JAI tumepata pengo kubwa, kwa sababu alikuwa ni kiongozi thabiti, kiongozi mwadilifu, kiongozi mwenye ushauri, kiongozi asiyejua kukasirika, ni kiongozi ambaye tulikuwa tunamtegemea sana katika ushauri wake.
Lengo nitakalolikumbuka kwangu ni utendaji wake mzuri wa kazi. Alikuwa ni mpatanishi watu, JAI ikiyumba yumba huwa anaingilia kati, basi anarekebisha mambo yanakwenda sawa. Yani hichi tutamkumbuka kwa kweli. Alikuwa karibu sana na sisi na alikuwa ni mpatanishi na alikuwa ni anajitahidi katika kuiendea kazi ya Allah tabaraka wa taala.
Jambo kubwa ambalo tumelipata pigo ambalo litakuwa donda kwetu sisi ni umoja. Alikuwa ni mshauri wa umoja sana na alikuwa ni mpatanishi sana katika migogoro ya JAI.
Kwanza ilikuwa katika kukutana nao mpaka tukashikana nao, ilikuwa kwanza ni ule upendo katika kazi hii, ilikuwa ni upendo ambao walihudumisha, na nitamkumbuka ambaye siku ambayo tumekutana naye mwisho na tukataniana naye ni siku ile kwenye msiba wa mwanajai wa Muhimbili ambaye anaitwa Kapaya. Alikuja pale na akaongea ni kwa ucheshi sana, ndio sitakaa nisahau kwa sababu niliongea naye mimi mwenyewe na tukataniana. Alikuwa anadai chai pale na nini, basi tukataniana pale na tukagana, ndo akaelekea zao msikiti wa Tanga kwenda kumsubiri marehemu ili kumuosha na kwenda kumzika huko Tanga.
Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atuletee kiongozi ambaye atazidi nyayo zake yeye, kwa maana Mwenyezi Mungu yeye ni fundi zaidi na Mwenyezi Mungu haishiwi. Tunamuomba atuletee aliyo bora zaidi ya huyu ambaye aliondoka, na yeye pia Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema na mlipe yale ambayo ameyafanya. Tunamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu kwa kila uchao.
Kwa sababu mimi ni mwanajai wa Amana, isipokuwa katika mazungumzo nimesikia kwamba jana alitoa kauli na nafikiri ndio kauli yake ya mwisho. Aliwaambia wanajai watarajie furaha kubwa itakuja kwao wao wanajai wa Temeke. Kwa hiyo waambie wanajai wote wakusanyike, wanajai wote wa zamani wawaite kwamba kutakuja na furaha kubwa ambayo itakuwa ni furaha kwao wao. Sasa Sijajua ilikuwa ni furaha gani, lakini sisi tumeona ni kinyume baada ya kuwa tumempoteza yeye. Furaha hiyo anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ameandaa nini kwa ajili ya JAI. Sasa hiyo itabaki kuwa ni fumbo, ila tuna imani kubwa kwamba itadhihirika baada ya hapo kutokana na mikakati aliyokuwa nayo, inshallah biidhnillah, inshallah.
Mtazamaji wa An-Nuur Online TV, ni kiongozi huyo wa JAI ambaye anahudumu katika hospitali ya Amana wilaya ya Ilala, ambapo ameweza kumwelezea namna gani alivyoweza kumfahamu Amiri Ali Ali Mbweze ambaye ni amiri wa taasisi ya JAI inayohudumu katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na taasisi ya JAI ni taasisi ambayo inaweza kuhudumia wagonjwa walioko hospitalini, kwa wale ambao hawana uwezo, wale ambao wametelekezwa au wale ambao hawana ndugu. Nitajaribu kuzungumza na wanaume pia waweze kutueleza ni kwa namna gani ambavyo wameweza kushirikiana na Amiri Ali Ali Mbweze na kutueleza yale ambayo wameyaacha au ameacha kama alama katika taasisi hii ya JAI.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Suleiman Saidi Chinungaga, naibu amiri katika kituo hiki cha Temeke JAI, wilaya ya Temeke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Batu Rashid Mangota, katibu wa JAI wilaya Temeke.
Ni mtu wa karibu sana na huyu marehemu. Tumefanya naye kazi kwa muda mrefu mpaka hapa anapotutoka tumepata pengo kubwa sana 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 sana.
Leo hii tumefikwa na mawaidha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria ya kuondokewa na amiri wetu mkuu wilaya Temeke. Kwa hali hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea, tumewaidhika, lakini nafsi mara nyingi huwa haiendani na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna nafsa la amaratun bisui, kwamba nafsi kazi yake kuamrisha mambo maovu. Hivyo basi nafsi haiamini kama kweli Amiri Mbweze ametutoka,
Namuomba Mwenyezi Mungu atupe subira na atupe mwingine bora kuliko huyu. Lakini pia mpaka jana tulikuwepo katika huduma za wagonjwa. Tulitoka hapa asubuhi kuelekea Zakhem kwenda kumuona mgonjwa Mwanajai akiwa hajisikii chochote katika maumivu ya mwili wake. Lakini pia tuliporudi tukarudi tena hospitali ya Temeke kwa ajili ya huduma za wagonjwa. Hatimaye tukaachana mnamo majira ya saa 9 akiwa hajisikii chochote. Na ilifikia mpaka saa 12 akiwa kwenye biashara zake pia hajisikii chochote, na ameswali mpaka swalati lishai. Alivyoandaa kwenda kupumzika ndivyo alivyopata mabadiliko ya kiafya kwa upande wa maradhi yanayofanana na pumu, yakabalansi kwenye kifua chake na hatimaye ikawa ndio sababu ya kifo chake.
na yatosha kuwa kama alivyosema Mtume, yatosha kuwa kifo ni mawaidha. Lakini si hivyo tu, kinachotuuma zaidi ni ile mipango ambayo ilikuwa ifikiwe sisi pamoja na yeye. Miongoni mwa mipango hiyo ni kuhakikisha jamii inapata salama mikononi mwa Uislamu. Kwa wilaya ya Temeke yeye ndio dereva. Sasa dereva kafariki, yani nahodha wa jahazi amefariki katikati ya maji, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuendesha jahazi lile kivyo vyote vile. Nafsi zitakuwa zinatapatapa. Ndivyo tulivyo JAI Temeke hivi sasa, nafsi zetu zinatapatapa, maana kwamba nahodha amefariki katikati ya maji. Hivyo basi tuna pengo kubwa kuhakikisha chombo kinafika salama ufukweni, ila hali kwamba abiria washuke salama.
Ambaye amejituma, tunahitaji, ametuachia ulisi mkubwa wa kujituma, kuwa tayari. Ni wasii wenzangu, tuwe tayari kujituma katika kuihudumia jamii, uwe ndani ya JAI, uwe nje ya JAI, kwa sababu kizuri kinahusu jamii. Kwa hiyo kizuri ambacho alikuwa nacho ni kujituma katika kila sehemu.
Lakini tulikuwa tuna mipango mingi. Miongoni mwa mipango hiyo tuna afya cheki iko Mafia. Na Mafia wao wametuomba JAI Temeke tuwe madirekta, kwamba ndio watu wa kuendesha lile jambo. Lakini maskini Rabbi, tumepanga mipango mpaka jana majira ya Isha. Tunaachana pale viongozi, tunasema jamani, kesho Mungu akipenda tunaamka na jambo la kwenda kuwatembelea wagonjwa wa nje. Lakini inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun. Allah ametutangulia mbele, fikra zetu zimebaki nyuma. Jukumu letu ni kubali kwamba sisi sote ni wagonjwa watarajiwa, lakini sisi sote ni maiti watarajiwa. Lakini si hivyo tu, tulikuwa tumepanga tuna kongamano kubwa na bado lipo kongamano kubwa la uchangiaji damu, lakini pia la kuwaita wadau kuhakikisha wanatushika mkono kufikia mahala ambapo wallahi jamii ipate salama mikononi mwa wanadamu. Huu ndio wanadamu, bi maana tuchangie damu, wanadamu wapate salama mikononi mwa wanadamu. Tunafahamu kama wanadamu hawakufanya, basi Mwenyezi Mungu anachokifanya sio kama yeye hawezi, anawalipa madhambi wale ambao wasiofanya. Kwa hali hiyo tuna jukumu zito, mimi na wewe ambaye unasikiliza hivi sasa, kuhakikisha JAI inakwenda kama vile ambavyo ilivyokuwa au zaidi ya vile ambavyo inatakiwa ilivyokuwa kabla ya ilivyo.
Hakuwa mtu mwenye majivuno, alikuwa mtu mwenye kuitika anavyoitwa. Lakini hatimaye leo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ana kheri yake. Sisi tunaona msiba kupungukiwa na mwenzetu, lakini hatujui Mwenyezi Mungu amemuita kwa lipi. Na ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, kwa sababu ni sehemu ya maumbile yake, lakini pia ajalie kaburi lake kuwa miongoni mwa viwanja vya peponi. Amin. Amin.